Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tulia sasa wewe.
Karibu tena Tanzania.
Asante sana. Kwanza safari ilikuwaje kutoka Ghana Kumasi kule mpaka unafika Tanzania?
Safari ilikuwa nzuri tu, namshukuru Mwenyezi Mungu, kama ambavyo tulisafiri salama wakati wa kwenda, ndivyo imekuwa hivyo pia kwenye wakati wa kurudi.
Tulieni.
Ghana kutokana na jiografia ya Afrika unaweza ukapaona karibu kwenye ramani, lakini ukianza safari ya kwenda panakuwa mbali, kutoka hapa mpaka Ethiopia, Ethiopia mna connect ndege mpaka Accra, Accra mna connect ndege nyingine mpaka Kumasi. Maana yake go and return nimepanda ndege mara sita. Kwa hiyo ni safari ndefu kidogo. Kwa hiyo kufika salama nyumbani kama hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu na unajipanga na mengine.
Alama mbili katika grupu D si haba. Umetoa sare dhidi ya Medeama ugenini. Tujalie kidogo, ulikuwepo, mchezo ulikuwa vipi, lakini hali nzima pia ya kikosi ilikuwaje?
Zonga, zonga, nenda kashuti ya live, nenda kashuti, nenda kashuti wachezaji.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo mzuri wenye ushindani wake.
Fungua taa hiyo, fungua taa. ISO.
Tulikwenda away Medeama wakiwa na confidence kubwa baada ya kupata matokeo dhidi ya Belouizdad, wakaamini pia ni nafasi ya wao kumaliza shughuli pale.
Weka ISO 24.
Lakini pia sisi tuliondoka hapa tukiwa tumepata sare nyumbani dhidi ya Ahly, kwa tukaenda pale Kumasi tukiamini pia ni nafasi sisi kupata point tatu pale kuweza kujiweka vizuri kwenye msimamo wa kundi letu. Lakini imetokea hiyo ndio tunasema ni fair result, wamepata moja wao, tumepata moja sisi, imeisha. Kwenye makundi hesabu zinaendelea, bado michezo mitatu mingine ya kuchezwa.
Mitatu.
Tuna michezo miwili ya nyumbani na tuna mchezo mmoja wa ugenini. Bahati nzuri kwetu michezo miwili itafuatana hapa. Mchezo wa mwisho kama tutakuwa ugenini, ambao huo sasa tutajua kama tunakwenda kwa ajili ya kufuzu au tunakwenda kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Mchezo wa mwisho.
Na kuna kufuzu na kukamilika.
Lakini hii